Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kujipatia habari, burudani, matukio, lakini na taarifa mbalimbali zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, tuko sambamba na wewe popote pale ulipo. Kuna taarifa ambayo imetufikia hivi karibuni. Kiuhalisia ni ngumu kidogo kuiamini, lakini ndo tayari imeshatokea. Ni taarifa ya kusisimua kidogo. Wanasema Diamond Platnumz amechafua hali ya hewa huko. Watoto wa mjini wanasema hivyo kwamba tayari kapiga bonge moja la tukio ambalo kiuhalisia si jambo rahisi sana kwa mtu mwenye roho ya kawaida ama mwenye moyo wa kawaida kufanya jambo kama hilo, lakini tayari watu walishazinyaka taarifa na kutonya vyombo husika, na mpaka saizi kinachoendelea do. Kwanza kabisa najua tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa na skendo za muda mrefu sana za baadhi ya mambo, lakini pia hakuna mtu yoyote ambaye alishawahi kuthibitisha, na amekuwa akisafiri kwenda nje ya nchi na kwea ndege tofauti tofauti na kurejea. Ni kawaida kwa msanii mkubwa na mtu mashuhuri kama yeye, kwa sababu umashuhuri wake pia umemfanya apate nguvu zaidi na wafuasi wengi zaidi katika mitandao yake mbali mbali. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia vimeenda kusema kutikisa dunia, maana si kiwanda cha tasnia ya burudani peke yake cha Afrika, hapana, lakini pia ni dunia kwa ujumla, kwa sababu unapomzungumzia Diamond Platnumz bwana, unazungumzia ulimwengu, unazungumzia dunia, kwa sababu ni moja kati ya wasanii wakubwa kabisa Afrika, na ndio maana moja kati ya wasanii wakubwa vile vile Koffi Olomide aliwahi kuzungumza kwamba Mwamba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana. Moja ya kitu ambacho kawashtua wengi sana, ambalo of course ni kitu cha kawaida, lakini amewashtua wengi, ni juu ya taarifa ambayo imeenea kuanzia usiku wa kuamkia jana, kwa sababu wengi hawakutarajia na waliona mtu yupo kimya, wakihisi mambo mengine labda yaendelee, na kuna tetesi mbaya ambazo ndugu yake wa karibu, rafiki yake Harmonize alizisambaza muda fulani ambazo zilienda mbali sana. Sasa jana bwana alishare katika ukurasa wa Instagram na kuonyesha kwamba amehit kitu kingine kikubwa zaidi. Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide wa official video imefikisha milioni 100 katika ukurasa wa YouTube. Hii ni rekodi kubwa kabisa. Alafu alichokuja kuwashtua zaidi ni kwamba alichokiandika yeye, ameandika as usual another 100 million viewers, kwamba kama kawaida milioni 100 zingine viewers tayari zimeshafika. So hii inakuja inafuatia kipindi ambacho ile ambayo alifanya na Fally Ipupa pia ili hit katika namba hizi hizi. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa Bwana Nasib Abduli ama Diamond Platnumz, ambayo kinazidi kumfanya azidi kukaa kileleni na kuwashtua watu wengi sana. Lakini si jambo hilo tu, jambo lingine ni kwamba ameperform katika zile Grammy Awards, katika zile tuzo za Grammy ameperform akiwa yeye ni miongoni mwa wasanii maalum ambao wanatoa show hizo ama wanafanya utumbuizaji huo kimtandao. Sasa wao wanamuita The African Lion, kwa mfano Wasafi wanamuita Simba wa Afrika. Diamond Platnumz kutoka Tanzania amekuwa ni mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika ya Mashariki kufanya onesho katika hizo Grammys ambazo wanasema ni Recording Gang Academy, Recording Academy ambazo zinaendelea katika project ambayo inaendelea katika ulimwengu mzima. Na amesema amefanya onyesho la wimbo wake mpya unaitwa Gidi ambao haijaachiwa sehemu yoyote ile. Anasema uwekezaji wake ama tuseme Show yake imekuwa rahisi sana kuitizama kwa sababu alistahili heshima kubwa ya namna hiyo. Na ukipita katika ukurasa wao namna walivyoandika, wanasema the African Lion Diamond Platnumz from Tanzania becomes the first East African artist to perform at Grammys Recording Academy ongoing project Global Spin. And he performed Giddy, the unreleased track. Afu akasema his performance video sure makes it easy to see why he is more than deserves the honor. Take a look at how delivered a thrilling, thrilling performance and entertainment the audience this time. Na hawa wao Wasafi wakaandika hivi, ni Wasafi TV wao wakaandika star wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz ameweka rekodi nyingine tena kwenye muziki wake, kwani amekuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika ya Mashariki kuperform kwenye project maalum inayoandaliwa na Grammy inayoitwa Global Spin. Diamond ameonekana akiperform ngoma yake mpya ambayo bado haijaiweka sokoni rasmi. Global Spin ilianzishwa rasmi mwaka 2021 kwa lengo la kutangaza muziki wa Afrobeat, Latin pamoja na K-pop. So hii ni moja kati ya taarifa ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiperform, ambako ndani ya masaa matatu alikuwa na watazamaji walioingia katika huo mtandao kwenye Recording Academy ambayo ina followers zaidi ya milioni 1.65 ambayo ina subscribers katika ukurasa huo wa YouTube, na ilitizamwa na watu 3,300 ndani ya masaa matatu tu, na ilikuwa inarushwa wazi ama mubashara kabisa mida ya usiku sana, saa 6 ya usiku. Sasa hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuwashtua wengi kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa kimya na alitangaza tu juu ya ujio wa album yake, I mean EP yake mpya ambayo alitarajia kuiachia hivi karibuni kabla ya kuachia album. Maana moja ya watu ambao wanadaiwa sana na mashabiki wao basi ni Diamond Platnumz, kutokana na ukweli kwamba wengi walikuwa wanatamani kuona album ambayo ameitangaza kwamba itatoka, inatoka lini. Lakini pia bado wengi walikuwa wanasema kama haiwezekani kuachia album basi afanye jambo lolote lile ambalo kwa namna moja ama nyingine wasanii ama mashabiki zake watafurahishwa. Siku chache alivyoweka wazi kwamba wamuulize swali lolote, moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni album ni lini inatoka, akasema EP kwanza, album itafuata. Na akaulizwa basi tuone hata kasha ama ile posta ya namna album itakavyokuwa inaonekana pamoja labda na jina lake. Akasema sawa, hiyo itatoka muda si mrefu. So utakuja kugundua ni vitu gani ambavyo Mwamba kwa sasa alikuwa anadaiwa kwa muda mrefu, lakini amekuja kuwa surprise watu kwenye show ambayo ni ghafla. Lakini pia hii show vile vile imefanywa bila promo. Mwamba hakupromo kitu chochote, lakini bado pia amekuja kuperform wimbo mpya kabisa ambao haujasikika sehemu yoyote ile. Hii ni ongera kwake of course na WCB, kwa sababu si hatua ndogo na kukaa kimya kwa watu ambao tunajua wanapenda kujisifia, wanapenda kujiweka wazi, kukaa na show ya namna hii kwa muda mrefu pasipo kuzungumza sehemu yoyote. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba Mwamba anazidi kukua na anazidi kujifunza namna gani soko la kimataifa linavyomhitaji zaidi, kwa sababu ingekuwa ni kipindi cha nyuma, tayari tungejua kwamba tarehe fulani kuna kitu fulani ambacho kitaonyeshwa live kutoka ukurasa fulani, lakini kapiga kimya kimya, na asilimia kubwa ya watu ambao wameenjoy hiyo show najua watakuwa ni raia wa nje ambao kwa kweli kwa mida kama ile ilikuwa ni usiku sana. Show imekuwa performed na ikuachiwa live mida kama ya saa 6 usiku. Moja kati ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa sana ni juu ya mahusiano yake yeye na Zuchu Shamte ambaye ni baba yake wa kufikia, mume wa Mama Dangote kwa sasa. Anko Shamte amesema wao walipeleka barua kwa Zuchu, kwa itajulikana kama walikataliwa au walikubaliwa, ila tarehe 14 kuna siku kubwa sana na maalum kwa ajili ya Zuchu. Anasema yeye si muongo muongo kama watu wengine, hivyo wasubiri tarehe 14 Dunia inaenda kusimama, of course, na ni tukio kubwa ambalo kiuhalisia dunia nzima itashangaa kwa wakati huo. So tusubiri tarehe 14, japo watu wengi wanahisi kwamba ni Zuchu anaenda kuvishwa pete na Diamond Platnumz. Mpaka saa hizi tickets bado hazijatoka na hawajasema zinatoka wapi na hawajatuambia pia viingilio katika hiyo show ambayo wanatarajia kuifanya hapo Mlimani City. Mimi na wewe tusubiri ukweli utakuwa wapi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utaungana moja kwa moja na familia ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.